Kama uliangalia na kufuatilia video ya Dizzim Online pale mtu mzima Diamond Platnumz alivyokuwa anahojiwa na mwandishi wa habari ule kuhusiana na Tanasha, kuhusiana na urembo, kuhusiana na masuala ya tabia, busara zake nini. Kama ulitazama vizuri na ukaitafakari, Diamond Platnumz alionekana sana kumsifia na akampa ujiko sana, akampa mapambo mengi Tanasha Donna, na alisema maneno mengi sana. Basi Tanasha Donna ilionekana kama kumuumbua kiasi fulani hivi, kwa sababu kuna ule usemi wahenga wanasema kwamba ukiwa mbea ama ukiwa muongo unatakiwa uwe na kumbukumbu. You already know. Back on the business. Kwanza mimi napenda nisisahau kukukumbusha kitu fulani hivi ili nikielekea kwenye udako wenyewe ni kuhusiana na wewe hapo kupump up volume, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu tuende sote huko nami Prince Mosha aka Rajas Mosha. So kama ulitazama ile video vizuri, Diamond Platnumz alionekana sana kumsifia mambo ya hapa na pale, lakini kitu fulani ambacho nilikuwa nakichanganua sana ni kuhusiana na alikuwa Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba Tanasha Donna hajui Kiswahili. Hapo sasa, hapo ndo nikabaki na shangaa. Aliongea mengi sana, akasema kwamba Diamond na Tanasha Donna kwamba ana mambo mengi anayoyafanya, ni mtangazaji hodari kwenye mapishi, anamzidi Ronaldo kwenye masuala yale fulani hivi. Aliongea mengi sana, lakini swala ambalo niliamua nilidadavue na mimi nikuletee na wewe kama wewe ujaribu kuweka comment yako hapo ni kuhusiana na Tanasha kutokujua Kiswahili. Kama unajua nchi ya Kenya historia yake, ni nchi ambayo wanatumia lugha mbili, wanatumia English na Kiswahili. You never know, maybe amebezi sana kwenye English, huenda kwenye Kiswahili ajui. Lakini kupitia mahojiano ambayo Tanasha Donna exclusive interview alikuwa anafanyiwa na Millard Ayo, ambayo ilifanyika nafikiri ni kama wiki mbili hivi, wiki tatu ambazo zimeshakwisha kupita, kuhusiana na Tanasha Donna, alikuwa anamhoji maswali mengi hapa kuhusiana na kazi yake, kuhusiana na masuala anayofanya, kuhusiana na mambo mengi yeye na Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza kwenye ile interview na hii interview ambayo alikuwa anafanyiwa haraka haraka Diamond Platnumz na Dizzim Online, niliona kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kipande fulani hivi kiplani ni muongo, kwa sababu alisema Tanasha hajui Kiswahili, na kwenye hii interview ya nyuma Tanasha Donna alikuwa anaongea Kiswahili. Ningependa ni play kidogo hii interview alafu uisikie, then tuendelee na habari yenyewe.
Ajui kwa Kiswahili. Ajui kwa Kiswahili.
Nafikiri we mwenyewe umeweza kuiona hiyo video na umeweza kuisikiliza mwenyewe kwa masikio yako. Nimeamua kurudia vile vipande viwili ili uweze kuelewa haswa na uweze kujua ni nini ambacho Diamond Platnumz alikitamka kwa mdomo wake. Alisema kwamba wala Kiswahili hajui. Alikuwa anaulizwa kuhusiana na masuala ya Tanasha Donna, je, anaweza kujibizana na watu nini, mambo ya hapa na pale. Akakanusha kabisa, akamsifia, akamtetea pale, akasema kwamba wala Kiswahili hajui. Mimi napenda sana nikusogezee ambayo Tanasha Donna alikuwa anafanyiwa interview kwa kipindi fulani ambacho kimeshapita, ni takriban wiki tatu wiki mbili hivi, ambapo alikuwa anahojiwa na Millard Ayo kwenye exclusive fulani hivi interview. Mimi napenda nikusogezee.
Sababu naongea language tano fluently.
Okay.
Naongea Kifaransa, Kidutch, Kiingereza, Kiswahili, lakini Kiswahili yangu iko ya Kikenya na Espanol, Spanish.
Du. Ehe. Ya Kikenya. Nzuri sana lakini. Aha.
Yes. Kwa hivyo ndani ya tourism inahitaji mtu ako a bit linguistic, anajua languages nyingi.
Eh. Eh.
Yes.
Hiyo nayo ina hela.
So.
Wewe mwenyewe umeweza kushuhudia kitu fulani hivi ambacho wanasema kwamba ukiwa mbea au ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Hebu dondosha comment yako hapo kuhusiana na hicho kitukio ambacho kimehappen. Diamond Platnumz kweli anadanganya umma kweli kweli kweli? Hebu mpe neno moja, hebu mpe neno moja. Dondosha comment yako hapo chini na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza kunifollow kwenye social media mbalimbali nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha _255. What more can I say? I'm out yo. Bye bye.